Nakumbuka teknolojia ya ndege ilianzia katika nyumba ya mchungaji mmoja wa kanisa la Udugu kule Marekani. Watoto wake walikosa ada ya kujoin university, na wale watoto walikuwa wanatengeneza baiskeli tu, wakiziba pancha na kunyoosha spoku za baiskeli. Lakini kutoka hapo neno la maarifa, kwa sababu ya connection inayosema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini wale walio na hekima na maarifa watang'aa milele na milele kama mwanga wa anga na kama nyota za mbinguni. Hawa watoto wakaanza kugundua teknolojia ya ndege. Leo ukizunguka duniani na wale waliobahatika kusafiri mataifa mbalimbali duniani kwa masafa marefu, unaweza ukaiona namna ambavyo ni muujiza wakati mwingine wa kimaarifa ya kuondoka eneo moja mpaka eneo jingine na kurahisisha kwa haraka sana usafiri wa maisha ya mwanadamu. Lakini ni kwa sababu ya roho ya maarifa iliyosimama katika nyumba ya mchungaji mmoja. Nilitoka Dubai mpaka Washington DC ni masaa 15 angani, non stop. Hiyo ndege imebeba zaidi ya watu 600. Airbus. Hiyo ndege imebeba chakula cha watu 600 kwa masaa yote, na maji ya kunywa na kila kitu, na mainjini na bawa moja linaenda karibu mita 70. Hiyo ni ndege tu kubwa kuliko hata ile kanisa hapa. Lakini nataka kuzungumza, nataka kusema nini? Nikiwa mle ndani nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia maarifa haya yalianzia kwenye nyumba ya mchungaji. My God, my Lord. Na mimi nataka nikuambie kwamba maarifa yatakayoitikisa dunia yataanza na wewe asubuhi ya leo na kwenye nyumba yako. Nione washindi wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Pigie tena Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Lakini namna ambavyo inarahisisha haraka na namna ambavyo wakati mwingine bila hii teknolojia sijui tungetumia masaa mangapi na miezi mingapi na miaka mingapi pengine kusafiri upande mmoja wa dunia mpaka upande wa pili wa dunia. Lakini nataka nikuambie ndiyo iliyoajiri. Nenda kwenye ma airport yote duniani, uone mahoteli, uone majengo, uone mapakini ya magari, uone wafanyakazi, uone marubani, uone mahoteli yanayopokea watalii, uone kila kitu. Namna ambavyo teknolojia ya ndege na kwenye viwanja vya airport, ajira zilizoko huko zimetokana na nyumba ya mchungaji mmoja aliyeweza kwa makofi hayo hayatoshi, hayaeleweki. Mimi sijui kama naongea na watu wangapi hapa asubuhi ya leo, lakini nataka nikwambie dunia imeajiriwa, maraisi, matajiri wanaondoka upande. Maombi yangu asubuhi ya leo, yule Mungu aliyetenda katika nyumba ya huyo mchungaji ambaye alikosa ada ya kupeleka watoto wake shuleni, nasimama kwenye madhabahu hii nasema hayo maarifa na huyo Mungu aende pamoja nawe. My God, my Lord. Mpaka leo Biblia inasema wale wamchao Mungu watajawa na hekima na watang'aa milele na milele. Ninasimama kwenye madhabahu hii, maarifa ambayo Bwana atakuwekea kwenye maisha yako yatang'aa milele na milele, hayataisha, hayata expire, hayataharibiwa. My God, my Lord. Mpaka leo bado teknolojia ya ndege inang'aa, lakini ilianzia nyumbani kwa mchungaji wa kanisa la Udugu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, kwa roho na kwa maombi ambayo tunafanya asubuhi ya leo, ukang'ae kama mwanga wa anga, ukang'ae kama nyota, ukang'ae kila mahali ambako unaenda, uende ukang'ae. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Nimwalike Engineer Goodluck Mushi asubuhi ya leo kwa ajili ya kutuongoza katika maombi, na nataka ujiombee maarifa. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Aish, my God.